Wananchi wa Nyambiti kata ya Buzuruga wilayani Ilemela mkoani Mwanza wamedhamiria kukomesha vitendo vya uhalifu kwa kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yao ili jamii iendelee kuishi salama. Wameyasema hayo katika mkutano wa hadhara ulioitishwa kwa lengo la kupewa elimu na jeshi la polisi namna ya kuimarisha ulinzi na usalama na kupewa mbinu mbadala za kuzuia vitendo viovu vinavyoweza kujitokeza kwenye maeneo yao. Wakizungumza kwenye hadhara hiyo mbele ya mgeni rasmi, baadhi ya wananchi wameeleza dhamira yao ya dhati ya kuendelea kushirikiana na jeshi hilo la polisi katika kuzuia vitendo vya uhalifu, huku katika risala yao iliyosomwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyambiti ndugu Abel Mwesa ikibainisha kupungua kwa vitendo vya uhalifu kwa asilimia 85.
Hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wa Nyambiti tangu 2009 hadi sasa ni ya kuridhisha. Tumefaulu kwa asilimia 85, kwani kabla serikali ya mtaa inayoongozwa na mwenyekiti Abel M. Mwesa na serikali yake, ujambazi, makundi ya vijana watukutu kama vile Akadabladabla, J Dragon, Ubalozini, hawaogopagi na makundi mengi sasa hayapo tena, yameondoka. Japo kuna kundi la wizi wa simu kwenye misiba na kukata nyavu kwenye miji ya wananchi. Kundi hili tumelibaini, tunawajua, tutakuletea sio muda mrefu.
Ulinzi sawa, isiwe kulindana kwamba kisa wewe unalinda mtaa wako wa Ilemela au wa Nyamagana, mimi ni mkazi wa Ilemela, sawa. Lazima tushirikiane, sitakuonea aibu kama ni shemeji yangu, sijui mwa dada yangu, wewe unafanya uhalifu, lazima nitakutumbua. Hapa ni kazi, kazi tu kwa kwenda mbele, sio uko na dada yangu mimi nikuonea aibu, lazima nitakutumbua tu.
Ukafundishwa na ukarudi, utakuwa umejifunza mengi. Lakini hii ya kumalizana ndani ya mtaa, hatutalea, hatutamaliza uhalifu, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaolea. Nimekamata spika, nimekamata redio, nimekamata vitu ambavyo ni vya thamani. Badala ya kufikisha kwenye sehemu husika, unaniambia muelewane na uhalifu uliyemleta kwangu. Uhalifu hautaisha. Ninaomba vitu kama hivyo, kama unajua unakuja kuelewana na mhalifu wako, naomba usimfikishe kwangu kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama.
Pigieni makofi hilo nalo.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika mkutano huo aliyemwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi ni mkuu wa operesheni za jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Kamishna msaidizi Barnabas Mwakalukwa, ambaye amewashukuru wananchi wa Nyambiti kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha ulinzi, kisha akawapa mbinu za kuzuia vitendo vya uhalifu.
Tukiweza kutoa elimu ya ulinzi na usalama, uhalifu unaisha. Watu wakapewa mbinu ya kuzuia uhalifu, watu wakapewa mbinu ya kujikinga na uhalifu, watu wakapewa mbinu ya kuwakamata waloa simu, uhalifu unaisha. Maana wana elimu. Wakipewa elimu ya madhara, mnisikilize, wakipewa elimu ya madhara ya kuwa kibaka, wakipewa elimu ya madhara ya kuwa na watoto wenye maadili mabovu, tutakuwa hakuna uhalifu. Hawa wahalifu wanatoka wapi? Wanazaliwa na nani? Na wazazi. Wazazi wakikosa ni shida. Lakini kitu kingine ni usimamizi wa sheria. Kama tukisimamia sheria vizuri kuanzia ngazi ya chini, serikali za mitaa, wale ambao wanaingiza watu ovyo ovyo, watu wanaingia wanatoka safarini huko, hawaji na utaratibu na barua, tukasimamia hiyo, wale wezi wanaweza kutuibia hapa, wanaenda kuuza Musoma, wanaweza kuuza Bunda, hata kuwepo. Ongo kweli? Kwa hiyo serikali za mitaa zikasimamia sheria ipasavyo, kunakuwa hakuna shida. Lakini kitu kingine ni miundombinu. Tukikubaliana tukatengeneza miundombinu mizuri kiasi ambacho tunapohitaji polisi wanafika upesi. Tukaimarisha miundombinu, tukifika pale kituo cha polisi tukakaa salama, tukatoa taarifa zetu, hatupati jasho, tutakwenda kutoa taarifa.
Kauli mbiu ya mkutano huu inasema kuwa mhalifu akiingia asitoke na akitoka asitoke na kitu. Nyambiti bila uhalifu inawezekana. Ni taarifa yake Respecus Kaiza wa jeshi la polisi, imesomwa nami Edmond Ruta.